Na katika kata yenu zaidi ya milioni 256,360,000 zimekuja katika maendeleo, shughuli za elimu msingi, elimu sekondari pamoja na afya. Nadhani akina mama mnaona mnaenda pale katika zahanati yenu ya Iyogero mnaendelea kupata huduma. Mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan anapenda kwamba Watanzania wote wapate huduma bora, watoto wetu waweze kusoma katika mazingira mazuri, na tunasaidizana vizuri sana na Mheshimiwa Lushiku kwa ajili ya kuwaletea maendeleo. Mheshimiwa Lushiku anaangalia sana watu wa kata yake ya Iyogero kwamba kwa mwaka huu wanahitaji wapate nini, na sisi kama halmashauri tunasimamia kutekeleza majukumu haya.
Leo ni siku yako kwa ajili ya kuja kuzungumza na wananchi hawa wa Nyamakunkwa, lakini pia na wananchi wa kata ya Iyogero. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi nianze kwa kukushukuru sana, lakini pia nimshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mshukuru Mheshimiwa Mbunge na Naibu Waziri Mkuu Mheshimiwa Doto Mashaka Biteko kwa jinsi anavyotupa sapoti na kutupa nguvu kwenye wilaya yetu, lakini pia kwenye kata yetu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kama alivyotoa utangulizi mwenyekiti wetu wa halmashauri, ndugu zangu, waajiri wangu, alichokizungumza mwenyekiti wa halmashauri, huyo ndiye mwenyekiti ambaye tunakaa naye kwenye baraza la halmashauri. Mimi nilishazungumza sana na wazazi hawa waajiri wangu. Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri amezungumza kwa maana ya miradi ambayo tumeifanya kwenye kata hii kwa kipindi kifupi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kama alivyotoa utangulizi mwenyekiti wangu wa halmashauri, milioni 260 tumezipokea ambazo zimefanya kazi sekondari, kwenye shule za msingi, lakini pia kwenye idara ya afya, kwenye zahanati. Kina mama mnajua, mnapofika pale mnaona maboresho yanayoendelea. Lakini pia ukitoka Shibingo, mwenyekiti alichokizungumza mkuu wa wilaya, tumemaliza vyumba vya madarasa viwili na tukamaliza vyumba vya madarasa vitatu, viwili vimejengwa na fedha kutoka mradi wa TASAF ambao umetumia karibia milioni 76 kumaliza mradi ule. Lakini pia kwenye sekondari tunavyo vyumba vinane ambavyo vimejengwa na fedha ya busti. Nadhani mwenyekiti anafahamu, na wewe pia mkuu wa wilaya, kwa sababu hakuna fedha inayoweza kwenda kwenye maendeleo bila kujua. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ninavyofahamu tumepokea zaidi ya hizo fedha alizozitaja mwenyekiti, kwa sababu ametaja hesabu ambayo fedha za miradi ya barabara ilikuwa bado haijatekelezwa wakati hesabu hiyo inatoka. Tumetengeneza barabara ambayo ilikuwa kilio kikubwa cha kijiji hiki, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, barabara inayotoka kwenye rodi ya barabara ya Iyogero Bugerenga kwenda Lyamba Mgongo. Barabara hii wananchi hawa ilikuwa ni kilio kikubwa sana kwa muda mrefu. Lakini pia kuna barabara iliyotengenezwa kutoka Iyogero kwenda Bugando, pamoja na kwamba haijafika makao makuu ya kijiji, lakini ni mradi ambao unaendelea. Na kuna barabara inayojengwa kutoka Iyogero sekondari kwenda Shibingo, nao ni mradi ambao bado unaendelea. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kazi kubwa ambayo sasa tunayo hapa, ambayo kwa wananchi wa Nyamakunkwa ni jengo ambalo tumelitegea mgongo hapa sisi, ni kazi ambayo wameipigania wao wenyewe, kile walichokifanya, nguvu kazi na michango yao. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi leo sina mazungumzo mengi kwa sababu tulishazungumza mengi na tunakubaliana vizuri. Wananchi hawa hawana maneno, kazi walionayo wao wenyewe wanahitaji kuona maendeleo yanakwenda.
Nimekuja hapa, nimepokea maelezo machache kutoka kwenu, na mimi hapa sasa naomba nipate nafasi niseme machache. Kazi yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba serikali inaleta fedha na nyinyi mnashiriki katika kutatua matatizo mbalimbali ya miradi mbalimbali kwenye maeneo yenu. Kata yenu ni moja ya kata ya mfano, mnajitolea sana katika maeneo mbalimbali, katika shughuli mbalimbali za kuleta maendeleo. Nawapongeza sana watu wa kata hii kwa sababu mna miradi mingi ambayo pamoja na fedha kuja, na nyinyi wenyewe mmeonyesha nguvu zenu katika kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais. Na hapa mmekuwa na ujenzi, na nyinyi wenyewe hapa mnasema kero yenu kubwa sana sasa Baada ya barabara yetu kutengenezwa, kero kubwa sana ni zahanati. Hii zahanati lazima tuendelee kuijenga kwenye utaratibu ambao tutakao kuwa tumeupanga wenyewe. Haya, kuna watu wazima hapa wanataka hata wapate huduma za msingi. Kuna watoto wanatakiwa wapate huduma ya kliniki kutoka hapa kwenda mpaka Iyogelo. Kwa ajili ya nini? Na hiki ni kijiji. Sasa kama kijiji kinajitegemea, lazima kiwe na mambo ambayo yanawezekana kufanyika ndani ya kijiji. Na ofisi yangu mtaleta hapa simenti kiasi hapa mifuko hata 20 ya kuanzia, ili tuweze katika kipindi ambacho mnaanza tutawasaidieni fanye marekebisho ili muweze kuanza vizuri, lakini lazima tuikamilishe hii zahanati.
Hii zahanati yetu ikikamilika itatupunguzia adha ya kutembea safari ndefu akina mama. Ikikamilika tutakuwa na furaha sana. Hata sisi kama wazazi, unapobeba ujauzito tutakuwa tunajifungulia karibu. Hata ukiumwa uchungu muda wa usiku unapata huduma karibu. Mshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa ziara yake hii nzuri kututembelea wanakijiji wa Nyamakunkwa.